Na mganga hakuna marafiki. Oh. Mwanamke wa ndoa na mpango wa kando aliyoletewa hawataelewana. Mark my words. Usiniambie pasa nimeoa wanawake watatu wako sawa, wanapendana. Unapangwa wewe mwanaume. Ulikuwa na kijana alikuwa na video show. Aliongeza wanawake wawili, au kuna wanawake wawili, akaambia wanapika pamoja. Unajua anawalazimisha.
Yes.
Duka ni moja, wanapika pamoja, wanakaa pamoja. Akarent nyumba, mlango hii na mlango hii, haina neno, na kuna video show. Sasa ile huyu mwanamke anapiga simu, anampigia, anasema niko kwa nani. Huyu akipiga simu anasema niko kwa nani, na hawa wanapika pamoja, wanakaa kwa nyumba pamoja, duka moja. Siku moja wakaanza story, dada we naye umetembelewa sana, si uniachie mzee leo anitembelee. Yule mwingine akasema, dada, sinajua wewe ndio unatembelewa, mimi simuoni. Story ikaanzia hapo. Sijana amelala kwako dada, ni wiki moja sijamuona. Story ikaanzia hapo. Wiki moja sijamuona, na mimi ni mwezi moja. Kwani anakaanga wapi? Leo tumpe timing. Wakaelewana wangapi?
Wawili.
Na mzee akaenda kule video show. Kumbe kwa video show kuna mwanamke wa
watatu.
Anaenda analala hapo, anaenda analala hapo. Moja mwanamke A akipiga simu anaambia niko kwa mwanamke B, B akipiga simu anaambia ako kwa A. Wanawake wawili mahali muko mnanisikiliza, mnapangwa kimaisha. Roho iliyofanya huyo mzee akakuongeza mke wa pili, hiyo roho itamfanya atatafuta watatu, wanne, watano. Jifanye mnaelewana, mtasikia story ambayo hujawahi sikia. Wakaamka asubuhi saa 6, wanapigiana simu, hajakuja, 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 hebu tutoke. Wakienda kwa video show, wakapata mwanamke na mwanaume wanaishi. Ilikuwa kelele mpaka watu wakatoka nje, wakaona sinema.